La mkoa kwa mgeni wetu rasmi. Nimwombe tena katibu wangu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, Ustadhi Sina Muhammad Mwagarazi atusomee taarifa hiyo inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ifuatayo ni taarifa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Bashiru Ally Kakurwa, Katibu Mkuu CCM Taifa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Baraza kama kawaida tumekuwa na ushirikiano wa karibu na serikali yetu tukufu ambayo inasimamiwa na chama chako anachokiongoza. Leo hii tuna wajibu wa kukushukuru kwa kutenga muda wako na kuja kuonana na ndugu zako Waislamu. Lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa serikali ya mkoa wa Mwanza, vile vile na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, kadhalika na tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa ujumla wake kwa namna inavyowajali na kuwathamini Waislamu na dini zote nchini. Mheshimiwa, kwa muda mrefu watu wengi wakiwemo Waislamu na sio Waislamu waliiona BAKWATA kama ni chombo cha kidini peke yake na utendaji wake unaishia kwenye majumba ya ibada tu kwa maana ya misikiti. Lakini ukweli ni kwamba BAKWATA inashiriki katika mambo mengi ya kijamii ikiwa ni pamoja na kutoa michango katika elimu za kisekula, huduma za afya, utunzaji wa amani na maeneo mengine mengi. BAKWATA inagusa baadhi ya maeneo kadhaa, kwa mfano elimu. Imani za kidini ni muhimu katika ustawi wa taifa lolote. BAKWATA mkoa wa Mwanza liligundua kwamba upande wa Waislamu mnyororo haukuwepo baina ya madrasa za watoto na vijana wa Kiislamu wa shule za sekondari. Hivyo baraza lilianzisha idara ya madrasa ambayo inasimamia elimu ya dini kuanzia ngazi za awali kwa kuwatambua walimu na madrasa zao na mtaala wanaotumia. Lakini pia kuunganisha mtaala huo na elimu ya dini mashuleni kwa maana ya Islamic knowledge kwa wanafunzi wa sekondari katika mashule yetu, jambo ambalo ni muhimu kwa ustawi wa nchi yetu. Lakini vile vile BAKWATA inasajili misikiti, taasisi na madrasa. Lengo ni baraza kutimiza wajibu wake wa kikatiba wa kuwa mlezi wa Uislamu na Waislamu wote nchini. Pia kuzitambua ndoa na sensa. Baraza liliunda kamati za sensa na ndoa ambapo kwa sasa zinaendelea na kuzitambua ndoa zote na hali ya maisha ya Waislamu kwa njia ya sensa. Zoezi hili litaisaidia sana serikali katika kuandaa takwimu zake za kimaendeleo, lakini pia kuzipunguzia mahakama zetu muda wa kutafuta ushahidi wa hali za watu za ndoa kwa mashauri yanayopelekwa huko. Upande wa huduma za kijamii, baraza linahamasisha sio Waislamu tu bali hata wasiokuwa Waislamu katika kuhudumia jamii. Baraza limeongeza ukaribu wake na taasisi kama JAI kwa kuona huduma zinazotolewa katika mahospitali zinakuwa bora na endelevu, pia kuendelea kuhamasisha uchangiaji wa damu. Lakini pia baraza linahakikisha Waislamu wanahudumia wafungwa walioko mahabusu na magerezani, lakini pia kuwafikia wanafunzi wetu wanaosoma kwenye mashule ya bweni. Kwa hiyo baraza linaomba serikali yetu tukufu ione kama ilivyoziangalia taasisi za dini kwa kuziondolea kodi za ardhi, pia iangalie hili swala zima la gharama za maji kwa mkoa wetu wa Mwanza zilizopandishwa maradufu. Mheshimiwa, nyumba za ibada hukusanya sadaka, lakini si kwa mtazamo wa kibiashara, bali sadaka hiyo hurudi kwa waumini wenyewe kwa njia ya kuwasaidia pamoja na kuwalea pamoja na huduma nyingine za kiibada na za kijamii. Hivyo tunaiomba serikali iangalie namna ya kushusha gharama hizo kubwa bila kuathiri upande wowote. Lakini pia eneo jingine ambalo baraza linasimamia ni kuishi pamoja ndani ya imani tofauti. Nchi yetu haina dini, lakini wananchi wake wana dini na imani tofauti. Hivyo BAKWATA inaonyesha jinsi Watanzania wanavyoweza kuishi kwa amani ndani ya dini tofauti. Lakini pia migogoro ya kidini na kijamii.
Migogoro huweza kuanzia ndani ya majumba ya ibada, baadaye ikaingia kwenye familia na hatimaye kuingia ndani ya jamii. Hivyo BAKWATA inashughulikia migogoro yote iliyoko ndani ya misikiti pamoja na nje ya misikiti. Vile vile kuna eneo la jumuiya za baraza. Kama zilivyo taasisi nyingine, BAKWATA na jumuiya zake ambazo ndio mkono wake wa kulilea. Baraza limehuisha jumuiya hizo za Juvikiba na JUWAKITA ambazo miongoni mwa madhumuni yake ni kuwafikia vijana na kina mama, kuhakikisha zinashiriki kikamilifu katika harakati za ujasiriamali kwa nia ya kukuza uchumi wa mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini eneo jingine ni kuhusu elimu ya ugaidi. Tafsiri sahihi ya ugaidi inakuwa ifahamiki kwenye maeneo mengi. Wananchi wamekuwa wakielewa isivyoelewa serikali na serikali inaelewa wasivyoelewa wananchi, wakiwemo Waislamu na wasio Waislamu. Hii imewafanya Waislamu waone wanasemwa vibaya na pengine serikali kuona inatazamwa vibaya. BAKWATA kwa gharama kubwa ikishirikiana na taasisi ya Chemchem Trust Foundation iliandaa kongamano kubwa lililotoa elimu ya kufahamu ugaidi ni nini, kongamano ambalo lilifana vizuri na kuwafanya washiriki waombe lifanyike tena. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, nukta zilizotajwa hapo juu ni baadhi tu ya nyingi ambazo kimsingi ni muhimili wa ustawi na amani katika jamii yoyote au taifa lolote, endapo kila nukta itatafsiriwa kwa usahihi wake na kuweka kwenye eneo lake stahiki. Hivyo basi, kwa heshima na taadhima, baraza linakuomba wewe binafsi na mamlaka yako kuendelea kufungua milango ya kuendeleza ushirikiano wako na BAKWATA ili pasiwe na kizuizi au mkwamo wa aina yoyote katika kuyaendea na kuyaendeleza yaliyotajwa hapo juu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa CCM, hapa mbele yako kama unavyoona kuna mradi wa soko, ujenzi wa soko unaoendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa hivi huo mradi wa soko ni wa muda. Soko hilo la muda ambalo litatumika katika kipindi cha ujenzi wa soko la kudumu unaendelea, na baadaye kiwanja hicho kitarudishwa katika hali yake ili kupisha matumizi yake yale yale ya shule yaendelee. Lakini vile vile hapa mbele, Mheshimiwa Katibu wa CCM, kwa kuwa kutakuwa na huduma za soko, baraza liliomba na kupatiwa kibali cha ujenzi wa msikiti katika kiwanja chake. Ujenzi huo ulilenga kuwahudumia watumiaji wa soko na wananchi wa jirani, hasa kwa kuzingatia hakuna msikiti jirani maeneo haya. Ujenzi wa msikiti ulishaanza kitambo, lakini kwa kusuasua sana kutokana na hali halisi ya kipato cha Waislamu, kwani ujenzi unategemea sadaka na michango ya wafadhili kutokana na BAKWATA kutokuwa na mradi mkubwa wa kuweza walau kukabiliana na changamoto kama hizi za ujenzi. Hivyo na matumaini yetu moyo wako utaliona hili na kuona ni kwa jinsi gani unaweza kusaidia katika ujenzi wa nyumba hiyo ya ibada. Mheshimiwa Katibu Mkuu, BAKWATA inakabiliana na changamoto nyingi katika kuzipandikiza nukta hapo juu ndani ya maisha ya kila siku ya Muislamu na Mtanzania kwa ujumla, ambapo lengo ni kuona BAKWATA inakuwa na sura ya kisasa, pia ikiwa ni kutoa mchango wake ambao ni wajibu wa BAKWATA kwa Tanzania na serikali yao. Hivyo nakuomba tena kuendelea kuachia moyo wako mkunjufu uliozoeleka kwa kuendeleza uhusiano wako mwema na BAKWATA kwa lengo la kuona mkoa wetu wa Mwanza unakuwa mfano wa kuigwa katika maeneo yote ikiwemo amani na maendeleo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunatumia fursa hii kwako tufikishie salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, makamu wake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na watendaji wote wa serikali ngazi zote. Waislamu wa Mwanza wanaziona kazi zao, wanawapongeza na wanaombea dua wote wasirudi nyuma, waendelee kuliimarisha taifa letu. Mwisho, baraza mkoani Mwanza tunaungana na Waislamu wote mkoani nchini kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kwa kazi nzuri ya kulipanga baraza vizuri kwa maslahi ya Waislamu na wasio Waislamu. Lakini mwisho tunakuombea wewe kheri nyingi, Mungu akulipe kwa kuja kuungana nasi. Tunaombea viongozi ulioungana nao na waliohudhuria wote, Mungu awalipe kwa kuja kuwaona ndugu zao, na pia tunaombea wote kuitekeleza vyema ibada ya Eid al-Adha ambayo iliyoko mbele yetu, ambayo ndani ya wiki moja tutakuwa tunaikamilisha.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki BAKWATA. Taarifa hii nimeitayarisha mimi, katibu wa baraza la BAKWATA mkoa Mwanza, kwa niaba ya Shekhe wa mkoa na baraza lake la mashehe na halmashauri ya mkoa na Waislamu wote wa ujumla. Naomba Mheshimiwa kukabidhi.
Sallallahu ala Muhammad, ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.